Kwanza, mtu haachi uovu kwa kutiwa hatia.
Mm-mm.
Mtu anaacha uovu kwa kuambiwa amesamehewa. Ndiyo maana Yesu msalabani aliwaambia, Baba, uwasamehe hawa kwa sababu hawajui walitendao.
Mm-hmm. Mm. Mm. Wasamehe hawajui walitendao.
Yesu angalikuwa anaumia, angewatukana
Aliwasamehe makosa ambayo aliwasamehe yale ambayo hawakuyatubia.
wala exactly.
Nilikuwa nataka niongezee hapo kwenye hivyo ulikuwa unasema kwamba changamoto ni kwamba watu hawapati fundisho sahihi litakalowafanya waweze kukua.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza ile pale sura ya 3.
Wakorinto wa kwanza sura 3.
Paulo alijaribu kuongea hiyo pia wakati anawaandikia Wakorinto, akamwambia lakini ndugu zangu 3:1, lakini ndugu zangu mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na
Ndio. Wakorintho wa kwanza 3 ngapi? Ndio.
What?
watu wenye tabia ya mwilini, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa akasema kama na watoto wachanga.
Kama na watoto wachanga katika Kristo.
To.
Angekuwa hawa watu sio wa rohoni, asingesema katika Kristo, angesema katika shetani.
Mm.
Aliwakuta hawa watu bado wana kamchanganyiko, wana tabia
Yaani ni kwamba Yesu aliongea na Wakorinto akawaambia mmeokoka, lakini ndani yenu umo uzinzi, umo nini, kuna nini. Hakuwaondolea wokovu wao.
ya
Angalia Paulo anavyosema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Hakuwaondolea wokovu wao. Mm. Mm.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
wezi
Kwa mfano chakula hiki tunachowalisha walio wengi, hiki chakula ni kigumu, hawatakiweza kwa sababu bado ni wachanga, lakini watu wazima wanasikia na kuelewa tunachokisema.
Eh. Yes.
Na kwa sababu hiyo mtu akiwa bado mchanga haondolewi kwa Kristo. Ndio maana Paulo anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia.
Mm-mm. Mm.
Anazungumzia tabia kwa sababu tabia inajengwa,
Mm.
ya
tabia ya watu wa rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya kama na watoto wachanga katika Kristo.
Mm. Mwilini.
Kumbe ndani ya Kristo kuna watoto wachanga ambao ndio hawa ambao wameokoka bado wanatukana, wanazini, wanawadanganya watu ili watoe hela wao wapate kula nyumbani mwao, wakiwadanganya kwamba wao ni watumishi, kumbe wanafanya kwa hila ili wapige hela.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Haya yote ni uchanga.
Mm.
Unajua, unaweza ukawa ni mchungaji lakini mchanga kiroho
Yes, yani hiyo
ya
kabisa, kwa sababu
obvious. Mm.
sio tu mchungaji, unaweza ukawa na huduma fulani
huwezi ukawa mtumishi wa Mungu halafu unaowaongoza.
Mm. Mm-hmm.
Yesu alisema hivi, nendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, sio kuwa waumini wenu.
Mm. No.
Na akasema muwafanye kuwa wanafunzi.
Mm.
Yesu anapokutuma uwafanye watu wanafunzi, maana yake you are a teacher.
You are a teacher, definitely.
Na tabia ya mwalimu ana understanding kuliko mwanafunzi.
Mm. Ya kutosha mwanafunzi. Mm.
Na mwalimu anafahamu kiwango cha uelewa wa wanafunzi, na mwalimu anawahurumia wanafunzi.
Ya mwanafunzi wake. Wanafunzi wake.
Inakuwaje mwalimu unawatukana wanafunzi wako kwamba ni wazinzi badala ya kuwasaidia wasizini?
Mm. Mm. Mm.
kwamba ikitokea hizo tabia ni kwamba anayefeli ni mwalimu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikitokea hii, ndio maana Paulo hajawatukana hawa.
Mm.
Amesema nimeongea na ninyi kama na watu wa tabia ya wapi?
Mm. Kwanza ngoja ngoja.
Ya mwilini.
Yes.
Sijataka kuongea na ninyi kama watu wa tabia za wapi?
Mm.
Hakuwatukana. Angewaambia ninyi wajinga, akawaambia na wanywesha maziwa, sikuwalisha chakula. Kwa nini anafanya hivi? Ili wa grow.
Mm. Mm.
Otherwise angewaambia ni wajinga wakubwa ninyi, mna wazinzi tu, hamna lolote, wala siwezi kuongea na ninyi, hamna lolote.
Mm. Mm.
Lakini anasema kwa sababu unajua uelewa wenu.
Nimewabeba mbebeki.
Mm.
Hata Yesu alisema kwa sasa hivi siwezi kuambia mambo magumu kwa sababu hamuwezi kustahimili.
Mm. Mm. Yes. Nikingali na mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili mpaka atakapokuja.
Ningali na mengi ya kuambia, hamuwezi kustahimili. Kwa hiyo watu waliokoka ambao bado ni wachanga wanatakiwa wafundishwe ili waweze kupewa chakula kigumu baadaye.
Mm. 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 Yes.
Mimi nakumbuka nilipookoka, niliokoka kwenye mkutano wa Injili, sikuwa najua chochote, nilikuwa nikisoma Biblia sielewi.
Mm. Mm.
Kwa nini leo niko hivi?
Mm. Mm.
Je, Yesu angenitupa? Kwa nini sisi tunawatupa watu wa Mungu?
Mm. Mm.
Hawa watu ametupa watu tuwafundishe wakuwe.
Mm.
Anayehukumu ni Kristo, na yeye ndiye aliyesema amewaokoa, hakuna mtu atakayewatoa.
Mm.
Kwa nini wewe ndo unageuka simba, unawalalua watu wako unaowaongoza wewe mwenyewe?
Yes. Mm. Mm.